Asante wapendwa katika Kristo, nawasalimu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusalimiana hewani. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya neema zake ambazo anazidi kutukirimia ili kwamba hata na mchana wa leo, ili kwamba tuweze kuja na kuweza kusikia ujumbe wake. Siku hii ya leo ndio tutakayokuwa tunafunga mafundisho yetu ya juma moja, ili kwamba kesho itakuwa ni Sabato kama Sabato zingine. Hivyo basi ninawakaribisheni ili kwamba tuweze kusikia ujumbe wa mchana wa leo ambao naamini ya kwamba Mungu ataweza kunena na mioyo yetu anapotuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Najua ya kwamba watoto wadogo wameweza kulishwa kwa juma nzima. Ninajua ya kwamba vijana, kina mama kwa wazee, wote wameweza kulipata jambo angalau litakalomjenga katika safari yake ya tumaini. Hivyo basi, kwa sababu ya muda, nitaweza kuwakaribisheni nyote ili kwamba tuweze kuwa na kipindi kifupi. Ni kipindi kifupi cha maombi kabla hatujaweza kuingia katika fundisho letu la mchana wa leo. Ukaweza kuiombea familia yako, ukaweza kumwombea mzazi wako, ukaweza kumwombea mtoto wako, na ukaweza kuwataja angalau watu wawili kati ya jirani au rafiki yako, ili kwamba tunapofunga mikutano hii Mungu akaweza kuwabariki kwa namna ya kipekee. Mungu akaweza kujitwalia roho zake ambazo ameweza kuziandaa kwa juma nzima. Na kisha baadaye tutaweza kuingia katika fundisho letu. Chukua dakika 2 ukaweza kuomba kwa nafsi yako, labda kwa familia yako, mtoto mmoja au mpendwa wako, labda na jirani na rafiki. Kisha baadaye nitaweza kumaliza kwa ombi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ee Bwana Baba wetu tupendaye, wewe uliyetupenda upeo, na kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu ukatufanya kuweza kuitwa wana wako. Mchana wa leo tunanyenyekea chini ya miguu yako, tukikuomba Bwana ukaweza kutembea pamoja nasi, tukikuomba Bwana ukaweza kunena pamoja nasi. Tunakuja namna tulivyo, tukiwa na mizigo mizito, tukitamani tuweze kuitua miguuni pako. Bwana, tunakuomba utusamehe dhambi zetu, ukaweza kututakaza kwa damu ya Kristo uliyemtoa kuweza kuwa kafara yetu, ili kwamba ukaweza kutuondolea dhambi zetu. Ee Bwana, tunakuomba usituache. Bwana, tunakulilia usije ukatuacha. Utembee pamoja nasi, bariki majirani wetu, bariki ndugu zetu wapendwa, bariki marafiki zetu. Ee Bwana, ukaweza kuwajalia. Wana mahitaji mbalimbali, usije ukawaacha. Kuna mtoto ambaye ameweza kuja katika mkutano huu akihitaji ya kwamba aweze kukutana nawe. Bwana, nena na roho yake. Uwe nasi, utembee nasi na ututimizie haja za mioyo yetu. Bwana, tunaomba ya kwamba tunapoenda kusikia ujumbe utokao kwako, uweze kutufungua Mioyo yetu, roho zetu zikupokee na ziandalike kwa ajili ya uzima wa milele. Uwe nasi leo hata na milele, katika Kristo tuomba tukiamini, amen. Mada ya siku ya leo inauliza swali: je, wataka kuwa mzima? Je, wataka kuwa mzima? Kitabu ni cha Yohana. Yohana ni sura ni ya 5 mstari wa 6. Yohana 5 mstari wa 6. Wakati mmoja kulikuwa na sherehe, na kulipokuwa na sherehe, Yesu naye akawa anaelekea kwenye sherehe ile. Alipokuwa anaelekea kwenye sherehe ile, kabla ya kuweza kuingia katika sherehe, anatuelezea kisa kimoja cha ajabu, kisa kimoja cha kipekee sana. Na hivyo basi katika kitabu cha Yohana, Yesu anatuambia kisa alichokutana nacho. Anazungumzia kisa ambacho ni cha kipekee sana. Na ndipo unagundua ya kwamba Yesu anapoelekea katika sherehe anakutana na mwanaume mmoja. Anapoingia kwenye lango anakutana na mtu mmoja. Naomba msomaji usome.
Andiko linasema,
Inasemaje?
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipomwona mwanaume huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo
naye Yesu akijua ya kwamba mwanaume huyu amekuwa katika hali hii kwa siku nyingi, akaweza kumwambia mwanaume,
siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Je, wataka kuwa mzima? Na ndilo swali la Yesu mchana wa leo. Muulize jirani yako, unataka kuwa mzima?
Unataka kuwa mzima na
Je, wataka kuwa mzima?
Unataka kuwa mzima?
Sijui amekujibu nini. Wapendwa, tunaenda kuangalia mada ambayo ni ya kimsingi katika maisha yetu ya kiroho. Inawezekana ukaitazama ukaona ya kwamba lilikuwa ni swali rahisi, lakini halikuwa rahisi, na nitakuonyesha ni kwa nini. Yesu anatuuliza mchana wa leo, je, tunataka kuweza kuwa wazima? Inawezekana umekuwa mgonjwa kwa kipindi fulani. Inawezekana mtoto wako amegonjeka kwa muda wa kipindi fulani. Inawezekana jirani yako amegonjeka kwa muda wa kipindi fulani. Lakini sikia, Yesu anakuuliza, wataka kuwa mzima? Sijui jibu lako litakuwa ni lipi. Sijui ni nini utakachomjibu Yesu, lakini mpendwa, sikia, kuna wakati ambapo Yesu alikuwa akihubiri. Alipokuwa anahubiri, akawa anatembea na wanafunzi wake. Walipokuwa wakienda njiani, akaweza kukutana na mwanaume mmoja. Alipokutana na mwanaume huyu, akawa anazungumza pamoja naye, lakini walipokuwa wanazungumza kidogo, mtendakazi wa mwanaume huyu akaja mbio, akaweza kuambia mkubwa wake au mwajiri wake, akamwambia, Bwana, msichana hayupo tena, mtoto wako hayupo tena, yule uliyekuwa unampenda hayupo, kisha lala. Nataka uweze kuelewa hali ya mwanaume huyu, mwanaume ambaye ameweza kutafuta uponyaji, mwanaume ambaye ameweza kutafuta msaada kwa Kristo, lakini kabla ya kuweza kupata msaada anaambiwa it has gone from worse to worst. From worse. Unajua wale ambao walifundishwa Kiingereza, unatoka wapi? Unatoka worse, unaenda wapi? Elda, unatoka worse, unaenda wapi? Worst. Na hivyo basi utagundua ya kwamba ndugu huyo huenda ikawa alijua akizungumza na Bwana huenda ikawa angeweza kumponya mtoto wake, lakini habari zinakuja, amelala.
Naye Yesu akapanga safari na wanafunzi wake ili kwamba aweze kuondoka afike nyumbani mwa mwanaume huyu, ili kwamba aweze kumtendea muujiza, ili kwamba aweze kuponya mtoto wake, aweze kumrejesha uhai. Sikia, Yesu alipokuwa njiani, walipokuwa wanatembea, ikatukia ajabu nyingine iliyoisimamisha mbingu yote. Sikia, Mathayo 9, Mathayo 9, hebu anzia mstari wa 18, inasemaje? Mathayo 9 mstari wa 18, msomaji, inasemaje?
Andiko linasema, alipokuwa akiwaambia hayo,
Inasema, alipokuwa anawaambia maneno hayo, tazama,
tazama, akaja mjumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa,
akaja mjumbe mmoja akamsujudia akisema, Amemweleza binti yangu hayupo. Tunavyozungumza mtoto wangu ameaga. Sijui kama wewe mama, sijui kama wewe mzee, ingekuwa ni wewe ungekuwa katika hali gani? Ninaangalia ya kwamba mwanaume huyu anapokuja kwa Kristo anakuja akidondokwa machozi ya kwamba Bwana, nimekuja niweze kutafuta msaada wako kwa sababu msichana wangu niliyempenda hayupo tena. Huenda ikawa ndiye aliyekuwa wa kwanza na wa mwisho. Huenda ikawa ya kwamba ndiye aliyekuwa amebarikiwa. Unajua ya kwamba wanaume wanapenda wasichana. Ella, sijui unapenda msichana wako. Ni hali ya kimaisha. Na sasa kuzungumzia hiyo. Hiyo atatufundisha wakati mwingine. Lakini mapenzi ya wazee, mapenzi ya kina baba kwa wasichana wao yako juu. Na hivyo basi mwanaume huyu anakuja akiwa na uzito wa moyo. Anakuja akijua ya kwamba hakika yule niliyempenda zaidi amelala. Naye anamwambia Bwana, lakini ijapokuwa amelala, ninajua unaweza kutenda jambo. Ambia jirani yako, Yesu anaweza kutenda jambo. Ikiwa unahitaji kupona, mpendwa, Yesu anaweza kutenda jambo. Anasema hakuna linaloweza kumshinda. Sikia, mwanaume huyu wakati ambapo amekwisha kuzungumza na Yesu, tupe habari msomaji, nini kikaendelea? Soma.
Lakini njoo, uweke mkono wako juu yake,
Lakini njoo Bwana, ninakusihi kwa sababu ninajua unaweza kutenda jambo, njoo uweze kuweka mkono wake juu yake, naye ataweza kuishi.
naye ataishi.
Alijua ya kwamba ikiwa Yesu ataweka mkono wake juu ya maiti, maiti atapona. Wapendwa, anazungumzia mwanaume ambaye anaweza kubadilisha maisha kutoka maiti akawa hai. Huyu ndiye Yesu tunayemtangaza kwa juma ile nzima. Huenda ikawa wengine wakachoka kwa sababu namtaja Yesu, lakini sikia, hii ndiyo habari njema kwa ulimwengu wote ya kwamba amepatikana mwanaume ambaye ameweza kuniondolea aibu, mwanaume ambaye ameweza kuniondolea dhambi zangu, mimi nisiyekuwa na tumaini, niliyekuwa nimezama katika dhambi, lakini sasa nina mwanaume ambaye anaweza kuniondoa na akaweza kunirejesha katika uzima. Hii ndiyo Bwana ambaye tunamtangaza. Wapendwa, Yesu anatuita ili kwamba aweze kutupatia uzima. Anasema nini? Yohana 10 mstari wa 10 anasemaje? Yohana 10 mstari ni wa 10. Soma.
Wala mkopo wa safari.
Yohana 10 mstari ni wa 10.
Andiko linasema,
Inasemaje?
Mwivi haji ila
Mwivi haji ila
aibe na kuchinja
kazi ya mwizi ni kuja kuiba na kuchinja Na kuweza kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja
Lakini Yesu alikuja
ili wawe na uzima,
ili muweze kuwa na uzima, Kisha tuweze kuwa na uzima tele.
kisha wawe nao tele.
Na hivyo basi ndilo tumaini tulilo nalo, ya kwamba ikiwa tunahitaji kuwa wazima, ikiwa tunahitaji kupata uponyaji, ikiwa tunahitaji kuondoka katika mauti, mwanaume ni Yesu anayeweza kututoa pale. Ni Yesu pekee. Na huyu ndiye mwanaume ninayefurahia kumtangaza.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye anafanya yale yasiyowezekana na mwanadamu. Wakati ambapo mwanadamu alizama dhambini, mbingu ilijiuliza maswali, ni nani atakaye muokoa? Mama White anazungumza, anasema ya kwamba waliweza kuangalia malaika wakaja wakasema, sisi tunaweza, lakini haikuwezekana kwao. Lakini akaja mbele mwana wa Mungu, mzaliwa pekee wa Mungu, aliyetoka ndani ya kifua cha Baba, akaja kwetu ili kwamba aweze kuchukua masikitiko yetu. Yeye asiyejua dhambi akaweza kufanywa dhambi kwa ajili yangu na wewe. Yeye asiyejua laana akaweza kufanywa laana kwa sababu yangu mimi na wewe, ili kwamba tuweze kupata uzima. Wapendwa, Bwana anatuita ili kwamba atupatie uzima. Haijalishi tumekuwa katika hali gani, lakini anatuita, njoo niweze kuwapa uzima. Huo ndio wito wa Bwana. Ndipo anakuuliza, je, wataka kuwa mzima? Kama mwanaume huyu aliyekuwa katika birika la Bethsaida, yeye ambaye alikuwa amelazwa pale kwa miaka 38. Wewe tafakari. Wewe tafakari. Mimi tangu nilipozaliwa sijafikisha miaka 38. Kwa hivyo mwanaume huyu ningeweza kuzaliwa, niweze kuwa na niweze kufika kipindi hiki, lakini bado anazidi kugonjeka. Mwanaume huyu alitamani sana ili kwamba aweze kumpata mtu atakayemsaidia angalau naye aweze kuwa na afya njema. Tukaweza kuangalia katika afya, tukaona ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuweze kuwa na afya njema. Lakini mwanaume huyu licha ya kugonjeka miaka hii yote, bado hakuwa amekutana na mwanaume ambaye angeweza kubadilisha hali yake. Lakini asubuhi moja, wakati ambapo kuna sherehe, walipokuwa wanapanda, akakutana na mwanaume wa wanaume, mwanaume ambaye anajua masikitiko ya wanadamu, mwanaume ambaye alikuwa na uwezo mkuu zaidi. Wafilipi 2 mstari wa 5 anasemaje? Wafilipi 2 mstari wa 5, soma. Huyu ndiye mwanaume ambaye anaweza kubadilisha maisha, anaye uwezo wa kukufanya uwe mzima. Inasemaje?
Iweni na nia hiyo
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
iliyo ndani yenu ambayo iliyokuwemo pia,
ambaye ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambaye yeye mwanzo
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
bali alijifanya
lakini alijifanya ya kwamba hana utukufu,
akatua namna ya mtu,
akaweza kutoa namna ya mtumwa,
akawa ana mfano wa wanadamu.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana
Lakini tena alipoonekana na mfano wa wanadamu,
alijinyenyekesha,
akajinyenyekeza,
akawa mtii hata mauti,
akawa mtii hata mauti.
naam, mauti ya msalaba.
Naam, wapendwa, huyu ndiye mwanaume nayemzungumzia. Alikuwa na ukuu kupita malaika, alikuwa na uwezo mwingi mbinguni na duniani, mwanaume ambaye aliviumba vitu vyote kwa ajili yetu, alifanya vitu vyote kwa ajili yake, yeye ambaye malaika walimsujudia siku baada ya siku, wakaweza kumtolea ibada, mwanaume ambaye alikuwa na ukuu mno, lakini akaacha yote kwa ajili yangu na wewe, ili kwamba aweze kutubadilishia nia, tabia na mfumo wetu. Huyu ndiye mwanaume ambaye anahitaji aweze kutupatia uzima wapendwa. Ningependa niweze kupeleka sehemu ya pili. Mwanaume huyu anapotembea na wanafunzi wake, akienda ili kwamba aweze kumponya na kumfufua mwanadada huyu, akafanya nini? Rudi Mathayo 9, soma sasa mstari wa 20. Mathayo 9, soma mstari wa 20. Mstari wa 20 nasemaje?
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa
Na tazama, walipokuwa wanaenda njiani, anakutana na mwanamke mwingine.
Ya kwamba mwanaume huyu Yesu Kristo anatembea ili kwamba aweze kumfufua mfu, mwanadada aliyekufa. Lakini alipokuwa njiani akakutana na mwanamke mwingine. Mwanamke huyu sio kwamba alimsimamisha aweze kumpatia zawadi. Tupe habari.
Aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu
Mwanamke aliyekuwa anatokwa damu
muda wa miaka 12.
eti muda wa miaka mingapi?
12.
Kwa muda wa miaka 12. Huyu ndiye mwanamke amekutana na Yesu. Soma.
Alikuja kwa nyuma
Mwanamke huyu akaja kwa nyuma,
akauguza upindo wa,
akauguza upinde wa vazi lake,
kwa maana alisema moyoni,
kwa maana mwanamke huyu alisema moyoni mwake,
nikiguza tu upindo wa vazi
nitakapoguza tu upinde wa vazi lake.
nitapona.
Komea pale. Wapendwa, huyu ni mwanamke amegonjeka muda mrefu. Huenda ikawa mtoto huyu alikuwa anaitwa ni mtoto wa Jairus. Mwanadada huyu huenda ikawa aligonjeka kwa siku mbili, huenda ikawa aligonjeka kwa juma moja, lakini Biblia inaniambia kwamba aliweza kufa. Lakini anapoenda kukutana naye, anakutana na mwanamke aliyetokwa damu kwa miaka 12. Sikia, mwanamke huyu alikuwa anadondokwa damu siku baada ya siku. Wale ambao ni madaktari watakwambia ya kwamba damu ya mwanadamu haiwezi kuzidi lita 10 kwa mwili, haiwezi. Hiyo ni nyingi sana. Lakini ilikuwa ikimtoka siku baada ya siku. Mavazi yake yalikuwa yanadondokewa na matone ya damu. Biblia haijaniambia kwamba alikuwa akiyafua, lakini nataka niangalie ya kwamba mavazi hayo yalikuwa yananuka kutokana na uchafu wa damu. Mwanamke huyu kwa sababu ya kutokwa damu alipoteza mali yake yote akitafuta matibabu. Mwanamke huyu kwa sababu alidondokwa na damu siku baada ya siku, alikuwa anakonda. Wewe tafakari mtu ambaye anapoteza uhai. Biblia inasema damu ndio uhai. Na hivyo basi alikuwa anapoteza uhai siku baada ya siku. Yeye anapoamka anaona tatizo lake linazidi kudorora, shida yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Anapoendelea kupoteza damu, tumaini la kuishi linazidi kudidimia. Wakati ambapo mwanamke huyu anapoamka asubuhi na mapema, akiangalia anaona ya kwamba bado damu inamtiririka, damu inamdondoka. Na hivyo basi Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatokwa damu katika kila sehemu. Haijasema ni sehemu ipi, lakini nataka niweze kuchukua picha hii ya kwamba alidondokwa na damu kiasi kwamba kila kitu alicho nacho kikaisha, mali aliyokuwa nayo yakaisha. Alitembea mahospitali makubwa ya wakati huo, lakini hakupata uponyaji. Mwanamke huyu aliyepoteza afya yake siku baada ya siku. Unaangalia mwanamke ambaye hata kutembea kwake lazima kuwe na shida kwa sababu hana afya, anapoteza uhai. Ni mwanamke ambaye hata atamani kutangamana na watu kwa sababu alihofia akija kwa mbele watu watamtazama na huenda wataweza kumzuia. Kwa sababu ya msongo wa watu akawa anatafuta namna ya kupenya. Akajua ya kwamba ikiwa nitatafuta niweze kumuita mwanaume, huenda akawa hataweza kusikia kwa sababu ya kelele za watu. Akajua ya kwamba nikisema nimsalimie hakika haitawezekana kwa sababu watu wamemsonga. Lakini akaazimu jambo moja: nitaenda kwa nyuma, nitaweza kuguza upinde wa vazi lake, na naamini ya kwamba nikiguza vazi lake hakika nitaweza kupona.
Na hivyo basi mwanamke akaweza kusongea, akaweza kuguza vazi la nguo, vazi, upindo wa vazi lake. Alipoguza, nini kikatokea? Mbingu ikasimamisha biashara. Wapendwa, ninawatangazia mwanaume ambaye anaweza kusimamisha biashara yake kwa ajili yako. Ninakutangazia Mwokozi ambaye anaweza kufanya mambo yote yakatulia kwa ajili yako wewe mwenyewe. Anasema ya kwamba mbingu inafurahia mwenye dhambi wangapi? Wenye dhambi wangapi? Anapofanyaje? Huyu ndiye mwanaume ambaye anatuita siku ya leo. Haangalii umati ulioketi hapa, haangalii watu wanaosikia sauti hii, anakuangalia wewe mwenyewe. Je, unampatia maisha yako? Je, uko katika hali gani? Je, unamwambia siku ya leo unahitaji kuwa mzima? Ndio maana anatuita. Wapendwa, mwanamke huyu aliposongea, Biblia inaniambia ya kwamba alipoguza upinde wa vazi la Yesu, Yesu aliweza kuhisi nguvu imemwishia. Nguvu ikaweza kumtoka kiasi kwamba angeweza kuhisi. Na ndipo Yesu anageuka, anamtazama, anaangalia ni imani ya namna gani, imani ya kipekee, imani inayojua ya kwamba hata vazi la Yesu linaweza kuponya. Je, tuna imani ya namna hiyo? Je, imani yetu ni ya namna gani? Ni imani ambayo inatingishwa na mambo ya ulimwengu? Ni imani ambayo inatingizwa kwa sababu jirani amesema hiki, rafiki yangu niliyempenda, niliyemdhamini amesema hiki. Ni imani ya namna gani? Kuna watu wengi ndani ya kanisa la Bwana waliokuwa wanaangalia ya kwamba huyu hatawezi kufanya dhambi. Siku moja wakamuona katika kosa, huenda ikawa hata wakaacha kanisa, kwa sababu wanapoangalia wanaona mtu aliyekuwa wanamtegemea katika masuala ya imani ni kana kwamba ameanguka dhambini, hayumo kwenye imani tena. Kwa hivyo wakafa moyo. Wapendwa, hatuhitaji imani kama na hii. Yesu anatuambia kwamba tukaweza kujenga imani yetu kwake, yeye akaweza kuwa ndiye msingi wa imani yetu, ili kwamba ikapo itaweza kutingizwa, lakini haitaweza kuanguka. Ndiye Bwana anayetuita ili kwamba tufanye kuwa wazima. Na ndipo utagundua ya kwamba katika maisha yake alitenda mambo mengi, akaponya watu wengi, lakini aliwaponya kwa msingi wa imani yao. Soma andiko 9:21 inasemaje? Kitabu cha Mathayo.
Kwa maana alisema moyoni mwake,
Kwa sababu mwanamke alisema moyoni mwake, nikiguza upinde wa vazi lake nitapona.
nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona.
Soma.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yesu akageuka akamwona, akamwambiaje? Jipe moyo mkuu, binti yangu. Rudia tena.
Jipe moyo mkuu, binti yangu,
Jipe moyo mkuu, binti yangu. Kwa nini?
imani yako imekuponya,
Kwa sababu imani yako imefanyaje?
imekuponya.
Wapendwa, imani yetu kwa Kristo inaweza kufanya mambo makuu. Je, tumejengwa katika msingi wa imani gani? Tunasimama katika msingi wa imani gani? Yesu anatoa mfano wakati mmoja. Anasema ya kwamba kuna watu wawili waliojenga nyumba zao. Mmoja akajenga kwenye mwamba, mwingine akajenga kwenye udongo. Lakini upepo ulipovuma, mafuriko yalipokuja, aliyejenga kwenye mwamba nyumba yake iliweza kusimama. Je, imani yetu tumeijenga kwenye mwamba? Mwamba wetu wa roho ni Yesu Kristo. Anahitaji ya kwamba imani yetu, unajua nashangaa sana wanadamu ambao wana akili zao, wanapoamka asubuhi anasema ya kwamba eti niko chini ya mwamba. Biblia inasema ukae chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba. We mwamba ukikaa juu yako ukakugonga, unafikiri utatoboa? Unafikiri utatoboa? Waefeso 2 mstari wa 20. Waefeso 2 mstari wa 20 inasemaje? Waefeso 2 mstari wa 20, soma.
Andiko linasema
Inasema
mumejengwa juu ya msingi wa mitume
mumejengwa juu, sio chini. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo, naye Kristo Yesu mwenyewe. Yesu ndiye anafaa kuwa msingi wa imani yetu, sio ikae hapa juu, itakubonda Bwana. Hiyo ni mawazo ya kibinadamu na namna na hali vile ambavyo wamemwasi Bwana. Lakini Bwana anatuita ili kwamba aweze kubadilisha hali zetu, aweze kubadilisha ugonjwa wetu wa kiroho. Tumeishi katika dhambi muda mrefu, lakini anatuuliza siku ya leo, je, wataka kuwa mzima? Wengine wanapoulizwa hivyo wanatoa vijisababu. Mwanaume alitoa vijisababu, akasemaje? Rudi 5 mstari wa 7 kitabu cha Yohana, tunapoenda kumaliza. 5 mstari wa 7 kuteremka inasemaje?
Andiko linasema, yule mgonjwa akamjibu Bwana,
Inasema Yesu anapouliza wataka kuwa mzima, mwanaume akaanza kuwa na vizuizi na vijisababu, akasemaje?
mimi sina mtu wa kunitia birikani
Ya kwamba mimi sina mtu wa kunitia birikani.
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja
Maji yanapotibuliwa, kila wakati ambapo ninakuja sehemu hii,
mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
wapendwa, sikia, wakati ambapo Kristo anamuuliza swali, alitaraji ya kwamba mwanaume huyu angemwambia Bwana, ninahitaji ya kwamba niweze kuwa mzima, au aseme la. Mambo mawili. Lakini mwanaume akaanza kutunga hadithi, akadai, unajua niko katika hali niliyo ndani ni kwa sababu sijapata mtu wa kunipatia uponyaji, sijapata mtu wa kuweza kunirusha ndani ya birika. Ni mwanadamu gani unayemtegemea? Je, unategemea mwanadamu kwa ajili ya wokovu wako? Ni mara ngapi ambapo unategemea mume wako kwa ajili ya imani yako? Ni mara ngapi unategemea mke wako kwa ajili ya imani yako? Ni mara ngapi unategemea mchungaji wa kanisa alichosema kwa ajili ya imani yako? Wapendwa, usimtegemee mwanaume yeyote aliyezaliwa na mwanamke. Mwanadamu anaweza kuaibisha, mwanadamu anaweza kukuangusha, lakini Yesu Kristo kamwe hawezi kupoteza. Anasema wote niliopewa na Baba sitawapoteza kamwe. Huyu ndiye mwanaume anayetuita. Ndiposa anasema katika Zaburi 146 mstari ni wa 3. Zaburi 146 mstari ni wa 3 inasemaje?
Msiwatumainie wakuu
Msiwatumainie wakuu wala msimtumainie mwanadamu yeyote
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
ambaye hakuna wokovu ndani yake.
Pumzi yake hutoka
Asante. Mwanadamu huyo pumzi yake itatoka,
kurudia udongo wake.
naye ataweza kuurudia udongo. Wapendwa, maisha yetu, uzima wetu unategemea Bwana wetu, yeye ambaye aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, yeye ambaye aliweza kuja akachukua dhiki zetu, akaweza kuyachukua masikitiko yetu, ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa wazima. Tusimame. Tunaposimama, ningependa niweze kuomba na mtu mmoja anayemwambia, hakika Bwana, nimetambua ya kwamba nimekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, ugonjwa wa kiroho, lakini Bwana, nahitaji kuwa mzima. Njoo tuweze kuomba pamoja. Kuna wale ndugu ambao walijitoa jana na juzi, Nanyi pia naomba tembeeni muje, ili kwamba tuweze kuomba pamoja, ili kwamba Mungu aweze kutupatia ushindi, aweze kutuondolea maradhi tuliyo nayo na kutupatia uzima. Mpendwa, nakusubiri, njoo tuweze kuomba pamoja. Haijalishi umekuwa katika hali gani, lakini Bwana anahitaji ya kwamba akupatie uzima. Bwana anahitaji ya kuweza kukufanya uwe mzima. Anahitaji ya kwamba akupatie afya. Anahitaji ya kwamba aweze kupatia uponyaji ili kwamba uweze kuishi naye milele. Asanteni wapendwa, Mungu azidi kuwasaidia, Mungu azidi kuwapa nguvu ili kwamba katika maisha yetu msije mkapungukiwa. Tunapongojea uzima wa milele, yeye ameahidi ataweza kutembea pamoja nami. Ameahidi ya kwamba ataweza kutupatia uzima, na ahadi yake ni ya hakika. Ahadi yake ni ya hakika. Asante waimbaji wanapoendelea, ninazungumza na ndugu ambaye angehitaji ya kwamba aweze kumpatia Yesu maisha yake, ili kwamba aweze kuzaliwa upya, ili kwamba naye aweze kupokea ubatizo, aweze kuanza safari pamoja na Bwana, ili kwamba safari hii ijapokuwa inaonekana kuwa ni ngumu, lakini Bwana aweze kumfikisha katika uzima, nawe aweze kusonga katika sehemu hii. Njoo, Mungu awabariki, Mungu azidi kuwabariki. Nahitaji ya kwamba uzaliwe mara ya pili, nahitaji ya kwamba uweze kupata kupokea ubatizo. Karibu wapendwa, songa sehemu hii tuweze kuomba pamoja. Bwana ameahidi ataweza kupatia ushindi, ataweza kutembea nanyi na ataweza kuwapatia uzima, tena uzima tele. Na kusubiri ndugu uliye katika bonde la kukata shauri, na kusubiri kaka uliye katika bonde la kukata shauri, na kusubiri dada ambaye yuko katika bonde la kukata shauri, ili kwamba uweze kuja, ili kwamba mkabidhi Bwana maisha yako. Maisha tuliyo nayo katika ulimwengu wa sasa ni mafupi, naye ataweza kupatia uzima wa milele. Njoo. Ombe na uje mwanangu, alilipa bei na wiwanaye dhambi ilitia.